Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Jeshi la Polisi Tanzania. Mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 7 usiku huko katika kijiji cha Msagali wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, askari polisi Jailo Boniface Kalanda na Alfred John walifariki dunia katika mapambano ya risasi wakati wakimkamata mtuhumiwa Atanasio Malenda miaka 30, mkulima mkazi wa kijiji cha Msagali aliyekuwa anatuhumiwa kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo alikuwa amemjeruhi Yohana Rameki na kumpora kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi milioni 2. Mtuhumiwa Atanasio Malenda naye amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu hospitali ya wilaya ya Mpwapwa kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa mapambano hayo. Askari polisi hao wakiwa na wenzao walipata taarifa kuwa mtuhumiwa huyo aliyekuwa anatafutwa yuko nyumbani kwake katika kijiji cha Msagali, na walifika kijijini hapo na kutafuta uongozi wa kijiji na kuelekea nao nyumbani kwa mtuhumiwa huyo. Mtuhumiwa huyo alitoka ndani na kuanza kuwashambulia askari, na katika majibizano hayo ndipo vikatokea vifo hivyo. Aidha, katika majibizano hayo askari Msuka na raia mmoja anayefahamika kwa jina la Masima Nyau wamejeruhiwa na wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Imetolewa na George Katabazi, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hii ni taarifa kutoka huko Dodoma ambapo polisi wawili wamepoteza maisha katika majibizano ya risasi na mtuhumiwa. Askari polisi hao wawili wamefariki dunia wakati wakifanya majibizano ya risasi na mtuhumiwa Atanasio Malenda ambaye walienda kumkamata usiku wa kuamkia leo Disemba 18 mwaka 2024 katika kijiji cha Msagali wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, ambapo mtuhumiwa huyo pia amefariki baada ya majibizano hayo. Mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.